Kama tulivyokujuza, sie tupo hapa na bado tupo sana kuzungumza na wanamichezo waliopo hapa stesheni. Nipo na Omari. Omari, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu bwana, niko fresh kabisa.
Salama. Wana Simba wana furaha ya ushindi, wanakwambia ukaze sauti. Mzizima Dabi haikuwa rahisi bwana.
Ushindi upi?
Hujauona?
Ah, ule sio ushindi. Wale ni kaka na dada. Kwa hiyo wenyewe wameamua kusaidiana ili ndugu yetu apate nafasi ya pili. Kwa hiyo sio mbaya, pale hapakuwa na ushindi. Palikuwa na mauzauza, palikuwa na msaada. Kwa hiyo aliamua kusaidiana ili ndugu yao ashike nafasi ya pili. Kwa hiyo sio mbaya.
Nani aliyemsaidia mwenzie?
Mwache ashike nafasi ya pili. Si umeona Azam amemsaidia kaka yake ili ashike nafasi ya pili?
Walicheza hawakucheza Azam?
Si mpira ambao amezoea kucheza. Sisi Azam tumecheza nao, tumeona alivyojitutumua pale. Tumeona alivyotoka jasho. Jana Faisal hata jasho kutoka. Hakuna mtu yote ambaye alitoka jasho. Timu yote ilikuwa nje. Kwa sababu gani? Kwamba ndugu yao apate nafasi ya pili. Kwa hiyo hii sio mbaya. Mwacha achukue nafasi ya pili kwa sababu angechukua nafasi ya tatu ingekuwa ni mtihani zaidi. Kwa hiyo alijitahidi na aliachiwa nafasi, hata penalty tunaona Faisal alipoteza makusudi. Faisal anapocheza na Yanga wao wanavyojitutumua, waona jasho linavyomtoka. Kwa hiyo jana aliamua hata penalty kwamba apoteze ili kwamba kaka yao ashike nafasi ya pili. Kwa hiyo sio mbaya, amejitahidi kaka yao, mwacha achukue nafasi ya pili. Huu utakuwa ni mwaka wa tatu anashika nafasi ya pili. Ameshawekwa eda. Kwa hiyo ni mara tatu mfululizo sasa anachukua nafasi ya pili kwa jasho na damu. Kwa hiyo hii no doubt. Hatuna shida, ameshasaidiwa ndugu yake, amepata nafasi ya pili, kwa hiyo sio mbaya.
Wewe hauogopi? Simba imecheza bila wale mastaa wa timu na bado imepata matokeo. Hauogopi?
Sasa si hakuwalipa mastaa, mastaa angelipa angecheza, lakini mastaa wanadai. Kwa hiyo mtu kama anadai hawezi kucheza mpira wakati anakudai. Mlipe kwanza afu acheze mpira. Madeni ndugu yangu sote utakana uyalipe Jafet. Lipa deni afu chezesha mpira. Mtu hawezi kwenda kucheza mpira wakati anakudai. Mpe hela zake afu atakuja uwanjani. Na ndio maana umeona kwamba hakuna Chama, hakuna Kibu Denis, hakuna Saido. Lakini Azam amepata ushindi. Kwa sababu gani? Kwamba ni msaada. Na hao mastaa ambao walitegemea kwamba acheze jana, star hawezi kucheza wakati anakudai. Ndio maana baada ya kuona kwamba kuna deni, waliona kwamba waende kae kitako na Azam watengeneze mazingira kwamba huyu mtu asaidiwe apate nafasi ya pili. Na nadhani nyinyi wenyewe mliona mpira ambao ulichezwa jana.
Wewe hujaiona Simba ya Mgunda ina mabadiliko?
Sikuona mabadiliko yoyote ndugu yangu. Sababu kama ni mabadiliko tusubiri, ameshatoka za Federation, lakini tusubiri mwakani endelee kuachiwa Mgunda. Mgunda hawezi kuachiwa timu. Yeye ameachiwa kama kushika shika tu siku mbili tatu. Lakini light kama angemwachia timu tungesubiri msimu ujao akakutana na Yanga, ndio tukiona mabadiliko. Huwezi kuona mabadiliko kwa Simba na Azam. Mabadiliko ya Simba unakuta anapocheza na Yanga. Tusubiri akutane na Yanga afu tuone mabadiliko.
Bado hakijakidhi vigezo vya kuwa kipimo sahihi kwa Simba Sports, hususan kwa mwalimu Juma Ramadhani Mgunda.
Sasa Juma Ramadhani Mgunda kipimo sahihi Simba unafanyia kwa Yanga. Hakuna kipimo sahihi kwa Azam. Azam tayari wewe unaelekea kukamata nafasi ya tatu. Kwa hiyo Azam anaona kwamba hata akishika nafasi ya pili akaenda klabu bingwa hana sehemu yote anayofika. Kwa hiyo ameona kwamba bora akuachie wewe ambao ulishazoea kwenda kule. Ndio maana ameamua kwamba kutoa ofa ili wewe uende kule ushike nafasi ya pili.
Lakini si ndo Azam hao ambao waliifunga Young Africans na wakajiita Chamazi Sundowns au?
Alibahatika kuifunga Yanga, sio kwamba alifua kwa kimpira, alibahatika kuifunga Yanga kwa sababu kama angekuwa kweli ana mpira mzuri au kwamba alikuwa kwamba ana uwezo wa kumfunga mtu yote, jana pia naye angeshinda pale. Lakini kwa nini aliachia jana afunga? Kwani uliona kwamba kaachia goli tatu?
Kumbe aliachia
Ndugu yangu, Simba anaweza kufunga mtu goli tatu?
uwezo huo Simba sasa hivi.
Nani anaweza kufunga mtu goli tatu? Wewe Simba ile ambayo haina Chama, haina Kibu Denis, haina Saido, hawa ni watu ambao kidogo wanasaidia saidia Simba.
Sasa ndio hiyo Simba ambao wanasema sasa hivi hii ni Simba ya vijana, Simba mpya, Simba ya Mgunda.
Simba vijana, kwa sababu vijana wanatafuta jina, vijana wanatafuta jina. Vijana sio kwamba wanaingizwa pale kwamba wana uwezo, wameingizwa pale kwa sababu kutafuta majina. Wale vijana wao wanadai, lakini hela yao ni ndogo. Kwa hiyo mtu ambaye anadai hela kubwa hawezi kumchezesha.
Omari, kumbe vijana pia hawana uwezo.
Uwezo uko wapi? Uwezo uko wapi?
Ule wanaoonyesha ni nini Omari?
Vijana wanatengeneza jina. Vijana wanataka kuonekana ndugu yangu, kwa sababu huna mwingine wa kumchezesha, utamchezesha nani? Ikiwa hauna Chama, hauna Saido, hauna Kibu Denis, hao wote wanakudai. Unafikiri atacheza nani? Atacheza Chasambi. Ndio maana sasa unasema kwamba Chasambi ni bora kuliko Kibu Denis, kwa sababu Kibu Denis anaondoka, kwa sababu Kibu Denis anataka hela yake. Kwa hiyo tayari Kibu Denis sasa ameshaanza kutiwa ubaya kwamba bora Chasambi kuliko Kibu. Lakini ukiangalia kwamba ukimwangalia Kibu na Chasambi, hicho ni kitu ambacho kuwa ni mbingu na ardhi. Lakini wao wanazalimisha kwa sababu Kibu tayari anadai hela yake. Kwa hiyo wameamua kwamba kumvisha lawama kwamba hafai, kwamba bora Chasambi.
Wenyewe wanazungumza kuwa kama wangeikosa nafasi ya pili basi hii michuano ya klabu bingwa ingekosa radha na hata ile ya African Football League.
Wao si kwamba wanachagiza ladha mashindano ya klabu bingwa, sababu wote hawana ladha yote ambayo wanaionyesha. Wao wanakwenda kula kifungwa fungwa tu, wanafikia hatua ya robo.
Kuna ladha gani ambayo anaionyesha? Kuna ubora gani ambao anauonyesha? Kwa sababu hatua ambayo anafikia, huu ni mwaka tena anafikia hatua hiyo hiyo. Kwa hiyo hakuna chochote kipi ambacho anaweza kukionyesha klabu bingwa au Super League. Kwa hiyo hata angekuwemo hata asingekuwemo hakuna kipya wala hakuna hatua yote ambayo anafikia zaidi ya robo. Kwa hiyo tusingeshangaa hata kama angebakia hapa akaenda Azam. Pengine labda wangejitutumua Azam akatuonyesha kitu msimu huu. Lakini kwamba Azam bado na yeye ana mapenzi na hii klabu. Na hichi ndio kitu ambacho kilimuondosha Dube. Ikiwa unafuatilia maongezi ya Dube, aliwahi kusema kwamba anaondoka Azam kwa sababu kuna baadhi ya viongozi ambao mioyo yao ipo Simba, lakini sio inaonyesha kwamba hapo Azam. Anapokuwa anafunga Simba anakosa ushirikiano kwa viongozi, anakosa mapenzi kwa viongozi, kwa aliamua kuondoka. Na leo tunathibitisha kwamba baada ya kuondoka yeye tunaona kinachoendelea. Kwa hiyo alichokizungumza
Kwa mtazamo wako wewe, tafsiri yako ni kuwa hilo jambo unaona kama limetengenezwa.
Jambo la kutengenezwa, sababu hata Dube alishazungumza, sio mimi. Dube pia alizungumza. Dube alikuwa klabuni Azam na aliamua kuondoka kwa upuzi kama huu. Upuzi ambao umeonyesha Azam jana ndio ambao ulimuondosha Dube. Dube alikuwa hana nia ya kuondoka Azam, lakini kadri anapokuwa anafunga Simba kulikuwa hapati ushirikiano.
Lakini mbona maneno haya haukuyafikiria wala kuyazungumza pale ambapo ninyi mlifungwa?
Sisi tulikuwa tunafungwa sawa, lakini tuona kwamba kuna mazingira ambayo kwa Simba na Azam wana lengo moja, wanaimba wimbo mmoja. Simba hana uwezo wa kumfunga mtu yote goli tatu kwa kipindi hichi. Simba sasa ni mbovu. Anapofunga mtu goli tatu, aidha yuko chini ya msomo wa ligi au kama yupo juu, ina maana ni mipango. Hawezi kufunga goli tatu Azam kama sio mipango. Na nilishakwambia kwamba alishazungumza Dube kwamba anaondoka Azam kwa sababu ya mipango mibovu ambayo inaendelea na viongozi, na ndio maana aliamua kuondoka. Huu upuuzi ambao wako nao Azam ambao anaonyesha ndani ya Simba, huu ulimuondosha Dube. Na ndio maana Dube alisema kwamba anatafuta klabu ambayo itanipa furaha, natafuta klabu ambayo kwa viongozi wao wana ushirikiano na wanaimba wimbo huu mmoja. Hicho ambacho aliamua kuondoka. Na jana sote tumeona limeingia goli la pili, goli la pili badala ya kwamba aende akaokoe mpira, amenyoosha mkono hivi amerudi. Unaona kabisa kwamba kuna mipango imetengenezwa. Kwa hiyo huu upuzi huu ambao wanaweza Simba na Azam, tutafika pale Sonanga tutaukemea. Bora wasishiriki, bora tujue kama lengo lao ni moja, wasituoneshe upuuzi. Sisi tunakwenda kuangalia mpira alafu wao mwisho wa siku kwamba hatuoneshi mpira, waonesha mauzauza. Kwa hiyo yeye kwamba ametengenezwa mazingira kwamba ashikamate nafasi ya pili, lakini hata Azam na yeye alikuwa na uwezo wa kushika nafasi ya pili na alikuwa asiogope kushika mashindano ya klabu bingwa, kwa sababu watu ambao wanafika Simba Azam kwa msimu pia naye angejitahidi akafikia, lakini kwa ameenda kuachia nafasi, ameenda kumpa huyu nafasi. Huyu alikuwa anashika nafasi ya tatu, lakini leo anaenda kumpa mdomo, ameshapata mdomo sana, kamata nafasi ya pili. Sisi lengo letu alikuwa mtu akamate nafasi ya tatu ili mwakani asishiriki popote, aendelee kubaki hapa ili asajili, atengeneze timu.
Unaumizwa na Simba Sports kushikilia nafasi ya pili.
Matokeo jana mimi yameniumiza, na nafasi ya pili mimi imeniuma, kwa sababu huyu tutaka asajili, atengeneze timu, atafute uongozi, kwa sababu anaposhika nafasi ya pili maana anaona kwamba timu yake ni bora. Kwa hiyo hawezi kusajili, hawezi kutengeneza uongozi. Ina maana bado endelea kubakia pale pale, bado anakuwa na timu mbovu. Mwakani ukicheza nacho wanamfunga tena tano. Kwa hiyo tunataka kwamba ashike nafasi ya tatu ili mashabiki wote waandamane, waende klabuni watafute uongozi. Alafu tafute na mascouting ambao wanaweza kusajili wachezaji ambao kwa ni bora. Kwa hiyo mwisho wa siku anakamata nafasi ya pili. Kwa anapokamata nafasi ya pili maana hawezi kusajili tena.
Sawa, mimi nikushukuru sana Omar.
Asante sana ndugu yangu.